Mtu wa Mungu, tazama hii video kama wewe una feel ni kama umefika mwisho maishani, ama una feel ni kama Mungu amekusahau, ama una feel kama mambo hayaendi vile yanastahili kuwa. Ushaisikia watu wakitestify wanasema nimemuona Mungu, niliona Bwana akinitendea, na wewe umeomba hiyo miaka yote, umeomba hiyo time yote and you're not seeing any change. Wewe ndio ninaongelesha siku ya leo. Ushafika mahali financially ukaona it's beyond repair, niko damage beyond normal. Ile madeni niko naye sijui nitalipa aje, ule ugumu niko naye sijui nitakuwa aje kifedha. Have you ever been in that situation? Wewe ndio Bwana amenituma kwake sasa. Wewe ambaye ndoa yako ina yumba yumba, wewe ambaye ndoa yako iko na stress, wewe ambaye hiyo relationship karibu ikutie wazimu, na kuongelesha siku ya leo kama nabii wa Bwana na kuambia jambo moja, God loves you. Najua umesikia hiyo mstari kwa watu wengi sana. Najua umesikia hali nyingi sana watu wakisema God loves you, God cares, lakini ukijaribu kurudi kwa maisha yako unashindwa kama anani love na anani care, why am I going through these things? This is a message for you. God loves you na Mungu anakupenda sana na Mungu anacare. Hata kwa hiyo kitanda ya hospitali, hata kwa hizo madeni huko ndani. Kwa nini unafikiria ulipokuwa ukitafuta hizo madeni Mungu alikuwa amelala? Ama unafikiria alikuwa hajaelewa kazi yake? Let me tell you, kama wewe ni muombezi na umemwamini Mungu na ukajikuta umeingia kwa madeni baada ya maombi, baada ya kuomba Mungu, I'm telling you, relax, maana Mungu anakupenda na God is not the author of shame. Mungu huwa haingii kwa aibu. Unaona, ukiwa katika gambling ama hizi betting, unakuta the house always win. The same same thing, God always win. Mungu huwin. Shetani anaweza parade vitu zake kukuondolea dhana ya kwamba Mungu anakupenda ama uhakika wa kwamba unapendwa na Mungu. Anakurushia doubt, anakurushia self not ile unakuwa na low self esteem, anakurushia spirit ya inferiority complex and you feel like you are the most disadvantaged person. Una feel ni kama wewe ndio umeachwa, wewe ndio usikizwi kabisa. I want to assure you today that God loves you. Now the fact that ame allow whatever you're going through ikufikia hata ukiwa umeomba namna gani. Unajua, umeenda fasting, umeenda mlima, umeenda kutafuta Mungu na Mungu ameruhusu tu ya mambo yafanyike. Relax, God loves you. Na ni wachache sana ambayo wanapatanga hiyo opportunity yenye umepata. Unajua, the Bible says many are called but the chosen are few. Wewe uko among the chosen people. Mungu anakupenda na Mungu anakujali. Number two, I want you to know this today kama prophet wa Mungu. The only difference between you na destiny yako, yani ile kitu inakuzuia, the only distance between you and your destiny ni spiritual growth yako. Sawa? If you decide today to be mature and decide to seek God and seek his kingdom, not because unamtafuta ndiye akupe ma Range Rover na ma Mercedes na manini, umtafute just because you love him, just because you care. Unajua hata kama wewe ungekuwa Mungu na mtu awe anakuja kwako tu wakati ule anahitaji, wakati mambo yako sawa, hana haja na wewe, will you be, you know? So love God whether he does it, whether he does not, whether things are okay or not, just love him. Love him and worship him and seek him and stay closer to him, and you will see. Relationship ni important sana. Na mara nyingi nimekufundisha mtu wa Mungu, mara nyingi nimekufundisha sana, have a personal relationship na Mungu. Kuwa na a personal relationship na Jehovah Jireh, and you will never ever ever regret in your life. How do you get the personal relationship with God? I've said this many times. I want you to be born again. Accept Jesus to be your Lord and Savior. Number two, accept the forgiveness of sin. Ask the Holy Spirit to fill you. Ujazwe na Holy Spirit wa Mungu and walk a prayerful life. Hizi vitu zingine, ma science, mambo ya sijui tradition, kurogwa na nini. No, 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 no. Usiishi maisha ya urogi tu 24/7. Kwani wazungu wanarogwa na nani? Kwani hao ambao hawajaokoka wanarogwa na nani na wana succeed? Iwe sisi tu tumeokoka ndio tunaogopa kurogwa. No, nobody has power over you. Sawa, you are highly protected, you are highly taken care of, you are highly provided for. So be strong in the Lord. And last but not least, I call upon you to change your prayer tactics. Change your prayer tactics. Change the way you do things. Ukifanya kitu kwa laini moja na uone haifanyi na haina results, change.
Afrika tuko bado kwa injili ya 1980s, bado tuko kwa 1970s, 1960s, bado tunafikiria mambo ya malaana ya vizazi, bado tunafikiria hizo vitu zote. In as much as the word of God is the same today, tomorrow and yesterday, the world is changing. The world is changing. Vita za rohoni zinaendelea zikichange, kila kitu inaendelea kuchange. So usiachwe nyuma, usiachwe nyuma. I'm not calling you uache ati mambo ya kwenu alafu no. Usiachwe nyuma katika kumjua Mungu. Sawa? Kumbuka kila dispensation, kila age, kila wakati Mungu ako na word of that generation. Zile vitu zilikuwa zina work for the Israelites might not work for us right now. Walipokuwa wakivuka bahari, kuna mambo fulani ambaye manna from heaven nini, technology wakati huo haikuwa. Simaanishi Mungu hawezi tuma manna from heaven right now. I'm just saying the world is changing and our God is a God of elevation from one level to another level. So hata we elevate your prayer line, elevate your prayer session, elevate how you understand God. Now we are more privileged. Tuko na masomo, tuko na nini, tuko na understanding. Can you change your understanding? Otherwise, things are going to change. In the next 5 years, mambo yanabadilika sana sana sana. I'm calling even the pastors and the men of God. Can you try to change tactics and maintain the relationship with God? Sisemi uanze ukora ama nini. I'm just saying ndiyo Mungu alifanya wakati wa Elijah, wakati wa Musa, wakati wa kina Petero, na 2025 anafanya nini? I want you to think it like that. You are the next person. You are the Moses. You are the Paul. You are nani wa hizo nyakati. Now at this level yetu. Wakati wa hakukuwa na microphones, leo tuko nazo. Wakati wa hakukuwa na electricity, most of the places now tunaye. Ni nini hiyo itakuzuia kumjua Mungu to the level of now? The level of now. Hata masomo yenyewe syllabus ilichange. Hata maisha yenyewe yamechange. Why don't you change your spiritual perspective na uanze kumtafuta Mungu in a personal capacity? Wewe endelea kukaa kwa dini, endelea kukaa na mambo ya madini na vitu kama hizo. Time itakupita sana, na hakuna kitu mbaya kama season yako ikupite, which I'm praying that it does not happen. May God really maintain you. May God sustain you. May God help you na weakness yako yote. May God help you to know wakati mzuri ambao umefika. Otherwise, mi nakuombea sana. And if you feel like you want to talk to someone, ama you just need a hug, or you just need someone to be there for you or to vent out, I'm here for you. Peace be with you.